Guys, so jana bwana Zailisa yule Naila wa Jua Kali uliweza kufunga ndoa na mchumba wake Dulla Makabila. Watu wanajiuliza mbona ghafla sana bana Naila, mtu hamna hata miezi mitatu alafu ghafla tayari mmeshaingia kwenye ndoa. Sasa Zailisa bana mwenyewe anasema kwamba unaweza ukakaa na mtu muda mrefu lakini akawa si mtu sahihi kwako. Kwa hiyo kitendo ambacho amekifanya na Dulla Makabila ameona ni kwamba ni kitendo kizuri sana. Lakini bana unaambiwa katika hiyo harusi vituko vilikuwa ni vingi hujapata kuona. Wao unaelewa kwamba Dulla Makabila ana marafiki wa namna gani. Sasa leo tunafanya recap ya matukio yote ambayo yaliweza kuhappen katika harusi ya Dulla Makabila. Wakati huo huo wasanii wa Jua Kali wakiwa wamejitokeza kwa wingi kabisa ili kuweza kusherehekea harusi hii ya huyu mwanadada, ambapo unaambiwa ni ndoa yake ya pili kama si ya tatu. Mwenyewe amesema kwamba hii ni ndoa yake ya pili na ya mwisho, lakini kuna watu ambao wanasema kwamba hii bwana ni ndoa yake ya tatu, ashaolewaga mara mbili. Kwa hiyo utaona pia mke wa zamani wa Dulla Makabila, lakini pia utamuona mume wa zamani ambaye alifunga naye ndoa, mwanadada Naila wa Jua Kali. Sasa moja kati ya vituko ambavyo viliweza kuhappen siku ya jana ni mkali wenu bana aliweza kuchangamsha genge sana pale katika harusi ya Dulla Makabila pamoja na bebi wake huyu hapa Zailisa ama Naila wa Jua Kali. Lakini pia vituko vingine vilikuwa ni kutoka kwa Stan Bakora ambaye naye pia ni rafiki wa karibu sana wa huyu Dulla Makabila. Sasa tuanze kuona mume wa zamani ama harusi ya zamani ya Naila wa Jua Kali ilikuwaje, na hiyo video pia ni video ya harusi pia ya zamani ya Naila wa Jua Kali. Unayemwona pichani hapo ama kwenye hiyo video ni Naila wa Jua Kali akiwa na mume wake wa zamani ambaye alishawahigi kufunga na yeye ndoa, na hii ndoa bana unaambiwa haikudumu, yani haikuchukua hata raundi, ikawa chali. Hatujui chanzo hasa cha kuvunjika kwa ndoa hii ya kwanza ya Naila ni kitu gani, lakini tunachojua ni kwamba Naila aliwahi kuolewa tayari katika umri wake huu.
Ili upate starehe ndani ya ndoa yako zaidi. Inshallah tunaendelea. Shekhe wetu Abdul anasema atatoka nje na mke wake, mtakuja mmuone vizuri, wala msiwe na shaka. Tumeelewana jamani, eh? Inshallah Shekhe Abduli, unapoingia ndani ujue kuna watu wanakusubiri uliowaalika, na watu hawa musawara pia wanataka kukutunza ili upate starehe ndani ya ndoa yako zaidi.
So huyo bwana ndio mume halali kabisa ambaye amemtaliki mwanadada huyu hapa Zailisa ama Naila wa Jua Kali. And then Naila akaendelea na maisha yake na mitikasi yake. Mambo mengi yalitokea hapo katikati, alipata ujauzito, akajifunguaga mtoto ambaye alifariki. Lakini pia aliwahi kuingia kwenye mahusiano na mpiga picha wa Juma Jux, na mwisho wa siku akaangukia katika mikono ya Dulla Makabila. Lakini sio yeye tu ambaye aliweza kuoa bana, kuolewa, hata Dulla aliwezaga kuingia kwenye ndoa, lakini ndoa yake haikudumu, na Dulla alifunga ndoa na huyu nesi wa ugaibuni. Mwanadada huyu bana anafanya kazi zake huko ugaibuni na ni nesi. So akawa amekuja hapa Bongo na kufunga ndoa na Dulla Makabila, and then akarudi zake huko ugaibuni. So akawa na long distance marriage ambayo na yenyewe pia haikulast longer, pengine kutokana na umbali ama nini.
Na furaha kwa sababu furaha yangu sio tu kuoa, ni kwamba nimefurahi kwamba nimemuoa mtu ambaye nampenda. Unajua kuoa na kuoa mtu unayempenda vitu viwili tofauti. Sawa. Kwa hata kama kuna mwanadada nilikuahidi nitakuoa, ni uongo. Huyu ndo mke wangu, yani huyu ndo mwanamke ambaye nampenda. Kwa hiyo iko hivyo. Ndoa yangu imepita.
So huyu bana ni Dulla, mnajua. Huyu ni Dulla Makabila, na huyu unayemwona pembeni ni mke wake yule wa kwanza ambaye alimuoa na alizungumza akajimaliza maneno yote hayo kama ambavyo mnasikia hapo. Lakini leo tunaona shilingi imepinduka upande wa pili na tayari bidada bwana shakulaga talaka zake, and then Naila wa Jua Kali ameshashikilia usukani kwa mara nyingine tena kwa Dulla Makabila. Lakini mambo hayakuishia hapo tu, mambo yalikuwa ni mengi, visanga vilikuwa ni vya kutosha sana. Bwana harusi alikuwa yuko vizuri sana.
Wewe!
Vigelegele unavyovisikia bana hapo ni vya mkali wenu. Mkali wenu siku ya jana alikuwa yuko na vibe sana kutokana na hiki ambacho kilikuwa kinaendelea hapa, and of course alifanya vituko bana mkali wenu. Yani alikuwa yuko such a vibe katika hii harusi na kuhakikisha kwamba ina damshi.
Mama ya anaosha miguu.
Napelekwa wapi hayo? Haya Dula sikubali. Mama mama mama. Tunaijua hiyo. Tunaijua hiyo, mnammaliza kaka yetu. Haya maji mnapeleka wapi hayo maji? Haya maji mnapeleka wapi? Dula amekwisha. Kila atakachosema Dula ndo basi. Muongo we muongo, tunaijua hiyo. Mtume aliosha miguu. Tulia. Maji ya Zamzam. Ang'oki hiyo, hawezi tena. Umekwisha Dula. Ushachukuliwa unyayo wako hapo.
So huyo ni mkali wenu jamani, ambaye anazungumza maneno yote hayo, na pengine anazungumza kwa sababu anaelewa yeye mwenyewe si ashaoa bwana.
Mbona kombe liko tulia hiyo? Kombe hili zaidi ya kombe la FA. Kombe hili kubwa zaidi ya FA. Hatunawi, hatunawi. Nasemaje hatunawi, msitupangie. Na vyakula virudi. Tuleteni mfuko. Na msitupangie muda wa kula. Msitupangie muda wa kula. Tunakula taratibu. Na tunabeba kibaki. Mayai kama kawaida.
Jamani, mambo yalikuwa ni mengi siku ya jana, mawifi sasa.
Wewe! Piga kelele kwa mawifi. Piga kelele
Utamwona Flora Mvungi hapo, lakini pia utamwona Amina Vikoba. Huyu ni yule mwigizaji wa Kombolela huyo, ni dada yake kabisa kabisa na Dulla Makabila, na ndio maana unamwona yuko katika mstari wa mbele sana. Na Flora Mvungi amekuja hapo kwa sababu ni mshikaji wake sana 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 huyo mwanadada ambaye ni mwigizaji na yeye. Kwa hiyo amekuja hapo kwa ajili ya kuliamsha. Lakini pia na yeye hakuwa na haya ya kuzungumza, alizungumza na waandishi wa habari, akazungumza anavyojisikia huyo dada yake na Dulla Makabila, and then baadaye nitakuja kukuletea hiyo clip ambayo mwanadada anaongea bana.
kai. Hata mtoto akitoka mzungu Dula wako huyo, wote weupe. Mpungue jamani. Wamenoga hajanoga. Hata asiponoga iwahusu. Jamani mpungue, sasa tuongezeke. Jamani mpungue waandishi wa habari. Dula ongera bwana kakangu. Zainabu ongera shoga yangu. Anaitwa Zainabu Saidi mpo. Na Dula Abdalla Saidi kama mtu na kaka yake.
Okay, so hivyo ndivyo ambavyo ilikuwa bana siku ya jana, na matukio bana ni mengi kweli kweli, hajaishia hapo, mnajua mambo yaliendelea, wakaenda zao ukumbini. Little bit shy, you know. Okay. So Stan Bakora alipata pia wasaa wa kuweza kuzungumza kitu katika hii shughuli. Stani aliweza kukabidhiwa mic na kama ambavyo mnaona hapo akaongea mawili matatu ya kwake ya moyoni. So waliokuwepo basi waliweza kuchukua baadhi ya video clip.
Ni ana marafiki wa aina gani? Naomba sasa hivi anaendelea na utambulisho, ni mwache, baadaye nitarudi kuzungumza kuhusu rangi yake.
Kwa kweli, kamata maiki baba, kamata maiki. Kamata maiki Dula. Dula shika maiki.
Naomba nisikie makofi kwa
Kwa sababu Dulla Makabila amezoea sana kutaniana na marafiki zake akiwemo Stan Bakora pamoja na mkali wenu, basi unaambiwa hata katika harusi utani huu bana haukuweza kuishia pale. Unaambiwa waliendelea kumtania na kumtania kweli kweli bila kujali kuko na umati wa watu, bila kujali wanazungumza kitu gani ama wanatania kitu gani. As long as ilikuwa ni kitu ambayo ni furaha na nini, basi watu wakaamua kuleta maskhara kidogo. Vituko vya mkali wenu viliendelea bwana. Binafsi sijajua hii ni aina gani ya ngoma, lakini naona kwa uchezaji wa mkali wenu design kama ana furaha ambayo imepitiliza, na ndio maana akaamua kucheza mpaka kucheza tena. Wanakwambia ana majini huyu, ana majini huyu. Watu wakamshika sikio pale na akatulia kama hivyo ambavyo mnaona. Sasa sijui majini ndio anakuwaga hivyo guys. Maana mkali wenu bana sometimes waga anazingua. Yaani Hajatulia huyu jamaa kiukweli. Hebu ona jinsi gani ambavyo alisababisha watu wote kuwa tension na yeye, waandishi wa habari, kamera zote zika mia kwake kwa sababu ya kile ambacho alikuwa anakifanya hapo chini. Anaruka kama chura bana. Utamwambia nini yuko katika sherehe ya rafiki yake kipenzi kabisa ambaye wamekuwa wakitaniana. Sasa mimi nataka tukamsikize kidogo Amina Vikoba ana kipi cha kusema.
Zailisa mawifi unajua. Wewe
Dula alioa mara ya kwanza. Najua kuna kitu ambacho pia umekiona kwa Zai tofauti na huko nyuma.
Alioa. Alioa? Ah, nilisahau.
Dada hujui?
Kumbe siku nyingi nimesahau.
Unasema?
Nilifuta memory zote, mimi hapa nimeweka Zai tu. Ma ex wote nimewafuta. Kwa hiyo mpaka ule ex na niliyomuoa pia nilimfuta. Yaani hapa ni Zai tu sasa hivi.
Kwa hiyo ndo maneno ya dada mtu bana katika hii harusi. Anamjaza bi harusi kwamba sasa hivi ni Zai, ni mwendo wa Zai. Hakuna tena mbambamba nyingine za aina yoyote na ameshafuta memory zote.
Mrefu na msiingie pia kwenye ndoa. Mtu sahihi anakuja kwa wakati sahihi. Kwa hiyo mimi naamini ni mtu sahihi na wakati sahihi pia.
Okay. Kazi yake hujaiona kama inaweza kuja kuwa changamoto labda huko katikati?
Sidhani.
Bi harusi hapa bana alikuwa anajibu lile swali alipoulizwa kwamba uone kama muda ulikuwa ni mfupi sana kuingia katika swala la ndoa, mna miezi sijui miwili tayari mmeshaingia kwenye ndoa, ndipo akajibu kwamba haya maswala bana hayatabiriki wala hayana formula, kwa hiyo Mungu akiamua kwa wakati sahihi basi ina happen. Kwa hiyo huyo ni Zailisa aliweza kuzungumza hayo. Wacha tujaribu kuangalia kama kuna kitu kingine ambacho tumekiacha katika hii recap ya matukio ambayo yaliweza kuhappen katika siku ya jana kwenye siku ya muhimu kabisa ya Dulla Makabila pamoja na huyu mke wake ambaye ni sasa hivi ni mke halisi halali kabisa.
Maeksi zake kama Angela na wengine, poleni sana. Narudia. Tangazo, tangazo. Dulla Makabila mwaka huu anaoa, alafu baadaye ataoa tena. Kwa hiyo maeksi zake poleni sana. Pole sana Angela na wengine. Asanteni. Mimi ndio mshereheshaji wa leo.
Okay guys, so mpaka hapo nafikiri nimekuletea recap ya matukio ambayo yaliweza kuhappen siku ya jana. And of course, I hope umeenjoy kitu ambacho umekisikia na umekiona. Kama ulimisi chochote katika hii harusi, basi I hope sasa hivi utakuwa umeshapata vya kutosha. Mimi sina la ziada na nikutakie tu wakati mwema. Bye bye.